Gundua tabia halisi ya mwenzako. Paka na chui wana baadhi ya sifa zinazofanana, na moja kati ya tabia zao ni ufichaji wa makucha. Yaani, unaweza kukutana na paka na wala usijue kama ana kucha hatari kwa viumbe wenzake. Hii ni sawa kabisa na binadamu tunaoishi nao. Mnaweza kutabasamu pamoja na kuchangia vitu vingi sana, lakini huku usifahamu kabisa uhalisia wake. Lakini licha ya hivyo, tunasema kwamba haijalishi binadamu atajificha kwa muda gani, ipo siku atagundulika. Hii ni sawa kabisa na paka inapofikia muda anaonyesha uhalisia wake na kugundulika kama ana kifaa hatari ambacho ni kucha. Mjukuu wangu, siri hii ninayoifichua kwako iwe kama fedha kwako. Leo nitakufundisha mambo makubwa matatu yatakayokusaidia kujua tabia halisi ya mwanadamu yeyote yule duniani. Kumbuka kubonyeza alama ya kengele na kusubscribe ili kuweza kujiunga kwenye chaneli yako pendwa ya Hekima. Pia unaweza kushare na mwingine ujumbe huu ili aweze kujifunza zaidi. Jambo la kwanza litakalo kusaidia kujua tabia halisi ya mtu ni madaraka. Subiri mwenzako apate madaraka ili akusaidie kumjua kihalisia. Madaraka humfanya mtu ajisikie yuko juu ya kila kitu na kila mtu. Kwa hiyo mpe muda umwangalie ataishije akiwa na madaraka mkononi mwake, na hapo ndipo utajisifia kumjua sawasawa, maana kucha zake zitaonekana vilivyo. Mjukuu wangu, mwenzako akikuthamini na kukulinda na kulinda heshima yako kipindi yupo madarakani au kwenye cheo chochote cha juu, basi elewa kwamba hiyo ndiyo tabia yake halisi. Cheo hulewesha kama mvinyo au pombe ya asili, wataalamu wanaita wanzuki. Cheo humfanya mtu kuota mapembe. Cheo hupotosha fikra za mtu. Cheo humfanya mtu kuwaona wengine kama watu wasiochangia sayari moja pamoja naye, yaani wengine si kitu kwake. Jambo hilo la kwanza litakusaidia sana kujua tabia halisi ya mtu, ingawa kwa mwanzoni atajaribu kuificha. Jambo la pili litakalokusaidia kujua tabia halisi ya mtu ni pesa. Siku moja nilikutana na Wakristo wa nchi fulani ambao wana msemo unaosema tunasubiri upate pesa tuone kama utaendelea na Ukristo. Kwa mamlaka pesa iliyopewa hapa chini ya mbingu yameifanya pesa kuwa kama mfalme au mungu wa dunia hii tuliyo nayo. Karibia asilimia 95 ya vitu vya dunia hii vyaweza kununuliwa na pesa. Pesa ni moja kati ya vitu pekee vyenye majina mengi sana yasiyohesabika hapa duniani. Mara huitwa pesa, wengine huita mane, wengine huita hela, wengine huita mbongo, wengine huita dola, wengine shilingi, wengine pekunya, wengine kwacha, wengine yani, wengine yuan, wengine faranga, wengine euro, wengine kiponso, wengine rubi, wengine boliva na wengine wanaita nawa. Yaani majina ni mengi mno. Nikisema niendelee kuyataja naweza kukesha usiku kucha na bado niendelea kutaja tu majina yake. Sasa kadri majina yalivyo mengi na ndivyo uwezo wake ulivyo mwingi na ushawishi mkubwa wa kufichua uhalisia wa mtu. Subiri mwenzako apate pesa, ndipo utakapomjua kuwa yeye ni nani hasa. Vinginevyo utakuwa bado humjui kabisa. Pesa ina tabia ya kumpandisha mtu mabega bila ya mtu huyo kujua kama mabega yake yameshapanda. Mwenye pesa haogopi mahakama yoyote huku kwetu Afrika na hata baadhi ya sehemu fulani za nchi za Magharibi. Pesa hupambana na kila wimbi licha ya urefu wake wimbi hilo. Pesa zimesababisha vifo vya watu wengi sana hapa duniani. Pesa zimewafanya ndugu kutengana. Pesa zimewafanya wengine kufua nguo za wenzao hata kama zina mavi. Pesa, pesa, pesa hana rafiki kabisa. Hiki ni kipimo sahihi kabisa cha kukusaidia kujua na kugundua tabia ya mwenzako kwa haraka. Wengi wakiwa ni maskini, utawakuta ni marafiki wa karibu sana na wenye adabu nyingi mno, ila wanapotembelewa na pesa tu, bila shaka cha moto utakiona. Kama sivyo, basi mtu huyo ndiyo tabia yake hiyo uliyoifahamu mwanzoni. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, acha uchoyo, mpe na rafiki yako video hii ili ajue kuwagundua rafiki zake na ndugu zake. Jambo la mwisho kabisa takalokusaidia kujua tabia halisi ya mtu ni ngono. Unamkuta mtu ni rafiki yako leo, lakini kesho mnachangia mke. Aibu sana. Watu wengi hushindwa kustahimili mbegu ya mapenzi. Mawaziri bila kujali wadhifa wao wanaanguka kwa swala hili. Baadhi wanafikia kuwaua waume wa wale wanaojisikia kuwapenda. Wanabiblia watakubaliana nami kwa aliyomkuta Daudi mbele ya mke wa mmoja kati ya wanajeshi wake. Mara nyingi vinavyoipa ngono motisha na kuifanya kufanyika kwa namna iliyo kisiri ni kutokana na vitu viwili tulivyovizungumzia hapo mwanzo, yaani pesa na madaraka. Kwa kumalizia ni kwamba kama vitu vyote hivi vitatu, yaani madaraka, pesa na ngono, vikikutana au vikaja kwako na bado ukaendelea kulinda tabia yako ya asili, basi huyo ndiye wewe halisi, yaani original. E Mungu, asante sana kwa hekima hii nimwachiayo mjukuu wangu. Je, ndugu mtazamaji, mjukuu, umeipenda hekima hii ya leo? Basi weka comment kwenye comment section, yaani eneo la comment, na tuonane wakati mwingine. See you then.